Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV bana, Jumapili njema ya leo niko zangu kanisani huku nakuja kuongea na waumini ambao wanatuandalia kitu kizuri, kitu kikubwa mno ambacho kitakuja kupindua vitu ambavyo vishafanyika hapa nyumbani. Unajua ni kitu gani hicho? Nisongee sana. Wanaandaa bonge la uzinduzi. Bwana, nikaona Jumapili njema ya leo bora tuwafuate, tuongee nao tuweze kujua kile ambacho wanatuandalia, watakuja kuwaletea watu tarehe 18 mwezi wa 8, Jumapili hapo kesho, kwenye kanisa ya Kadafi, kanisa kubwa maarufu hapa nyumbani. Si ya kukosa bwana, utakosaje? Mimi Jeff Ojinda kuwepo, Sadi TV utakuwepo. Wewe naye unasubiri nini? Tukutane hapo tarehe 18 tuweze kupata kitu kikubwa mwezi huu hapo wa 8. Bwana, twende tusikie Jumapili njema ya leo watatuambia nini, wanatuandalia nini siku hiyo ya uzinduzi. Twende zetu, naanza mkono wa kulia wa kushoto. Acha nianze huku nimalizie huku. Haya, mambo kwa majina
Poa. Naitwa Mapendo. Kwa ufupi naitwa P.
wewe P Onjo Pimbi.
Yeah.
Haya bana, chemsha bongo. Tuambie unatuandalia nini Jumapili tarehe 18 mwezi wa 8?
Tarehe 18 tuna uzinduzi wa kwetu. Albamu yetu ambayo inaitwa Nishindie na siwezi kushindana nao.
Bana, nilikwambia utajua mbele ya safari. Ni bonge la albamu haijawahi kutokea hapa nyumbani. Nishindie bali
Siwezi kushindana nao.
siwezi kushindana nao. Bana, Mungu niepushie mimi na unishindie, siwezi kushindana na mashabiki kwa sababu comments zitakuwa nyingi sana, mara yule dada ni mrembo, mara nini, lakini acha umbea we. Bwana, tuambie kwa nini ulipenda kuwa na ujumbe kama na huo? Au wewe unaweza kujua nini zaidi sana kuhusiana na ujumbe mzito kama na huo, nishindie kwa maana mimi siwezi kushindana nao?
Yeah, naweza nikajua maana walimwengu wana mengi. Siwezi kushindana nao maana bila Mungu mimi siwezi.
Bila Mungu hawezi.
Yeah.
Tupatie basi kidogo kwanza kwa hiyo nyimbo ya tushindie Bwana siwezi nikashinda nao, tuweze kupata mautamu. Bwana, tunataka tusikilize yale ambayo yaliomo kidogo tu. Tamalizia tarehe 18, tukutane wote mwezi wa 8. Itakuwa ni shida. Twende basi.
Sauti yangu iko poa.
Tutaelewa hivyo hivyo.
Utakavyosikia ndio hivyo tu.
Acha umbea, usikomenti basi, wote poa. Twenzetu.
Mwili wangu umekuwa kama uwanja wa michezo. Kila siku wanaotesa mwili wangu wabaya. Hawalali, wanataka waniangamize, sijui nilichowakosea. Wamefanya makao ndani yangu ili waniangamize. Kupata siwezi.
Basi nitakushindia usije kuangamiza. Bana, ukitaka kuipata yote mwanzo mwisho, fika tarehe 18 mwezi wa 8 Kadafi, kutakuwa bonge la show, bonge haijawahi kutokea hapa nyumbani. Itakuwa ni kanisa ya kwanza kuleta vitu tofauti, albamu nzuri yenye kupendeza, yenye kuvutia, maladha ya masauti kila aina utaipata tarehe 18 mwezi huu hapa wa 8. Jumapili njema, umesikia huko. Niepushie kwa maana kuna wambea wako niangalia. Usinikonyezi dadangu huyu. Bwana, tuambie wewe baada ya Konde kukuchagua na kutuma nafasi kama na hii umejisikiaje?
Nijisikia poa tu.
Kuna watu wengine ambao wanakuwa na imani potofu, wanasema kuwa labda uko rafiki yake ya Konde ndio maana kuchana nafasi kama na hizo, wenzako wakakosa nafasi kama na hizo. Inakuwa ni kweli au?
Huo ni uongo, sio kweli.
Unaweza kuambia nini?
Naweza nikamwambia mashabiki ni kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Yeah. Ndio maana nimefanya hivi. Yaani ni kama albamu yetu ya kwanza ilipigwa na mtu mwingine, ya pili ikapigwa na mtu mwingine, akabeba albamu, na yeye nimebeba mimi.
Bwana.
Hata nyingine itakayofuatia mwingine akabeba.
Kwa hiyo tutarajie hiyo siku hiyo tarehe 18 mwezi wa 8 tutarajie utaimba nyimbo ngapi?
Tatu.
3.
Yeah.
Utaua kweli. Haya, subiri niende mkono wa kulia na kuja kumalizia baadaye kwako. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina pale?
Kwa majina naitwa Godfrey.
Godi.
Yeah.
Na wewe umeimba nyimbo ngapi? Umeimba nyimbo ngapi kwenye albamu?
Mimi kwenye albamu nafikiri nimeimba nyimbo 4.
Nyimbo 4.
Yes.
Unatunga mwenyewe?
Hamna, si unajua tuna walimu.
Aha.
Yeah, na kama tuna walimu bana, ni hivyo tu anatufanyia mavoko nini, tunaingia studio tunafanya mambo.
Yeah. Bana, kabla tujaenda mbali, tunataka tusikie kidogo tu kwa zile 4, tupatie ile moja ambayo ni nzito, ambayo ina ujumbe mzito zaidi kuliko zingine zote, voko kidogo.
Oh.
Yeah.
Basi haina shida.
Ijapokuwa si wote tulishiriki ibada, sauti zimekerakera, unajua kuimba bana.
Tutaelewa hali, tutaelewa hali. Watu wanaelewa hali.
Yeah.
Wanakuambia kuwa wanatoka kwenye ibada. Jumapili njema leo walikuwa kwenye ibada. Tunakuja kuwafikia, kwa hiyo sauti wameshaimba sana. Haitatoka inavyotakiwa, lakini wanakuambia usikose tarehe 18 mwezi wa 8 bana, kutachimbika Kadafe. Ni bure, sasa na bure, yani kiingilio kidogo tunatoa tu pale unaingia chap kwenda kuona uzinduzi wa kwanza haijawahi kutokea hapa nyumbani. Wai mapema, nafasi itakuwa ni chache kwa sababu watu ni wengi mno. Mialiko imeshakwisha, lakini mimi na ya kwangu kidogo basi baba.
Okay. Usidanganywe na mambo ya dunia, dunia itapita na mambo yake yote. Dunia ilidanganya wengi, hivi leo wako wapi? Ipo faida kuwa ndani ya Yesu. Asante sana.
Asante, asante. Bwana, wanakuambia ipo faida kuwa ndani ya Yesu. Jumapili ya leo tunakuambia hivi, tukutane tarehe 8. Tarehe 18 kumrazi mwezi wa 8, kuna vitu vikali. Uzima uko ndani ya Yesu. Usijichanganye mambo ya dunia tu. Tukutane tu Kadafi, utapata vitu vingi. Bwana, mimi nimeridhika na niishie hapa tu kwa sababu naona huko mambo ni mengi. Hawatuendelee. Haya basi, mimi nasema niishie hapa. Jumapili njema ya leo sitakuwa na mengi zaidi, ila nitachukua tu mtu mmoja tuweze kumjua kwa nini kanisani kulikuwepo nini, walitufundisha nini. Kwa sababu tukiongea sana vitu vitakuwa vingi na utamu utakuwa mwingi. Tukutane tu tarehe 18 mwezi wa 8, kutakuwa vikali. Bwana, acha mimi nikutakie Jumapili njema.
Naam. Asante sana.
Ulijisikiaje wewe baada ya kuambiwa kuwa utatuma nyimbo 4?
Yani sijui nikuelezeje mzee. Yaani nimejisikia happy sana, yani nimejisikia furaha sana. Yaani siku hiyo nafikiri watu wengi watakufa.
Haya bana. Hongera. Na wewe ulijisikiaje ulivyokuambia kuwa utaimba nyimbo 3? Ile siku tu ambayo unaambiwa bwana, wewe umechaguliwa kwenye albamu hii utatuma nyimbo 3.
Nimejisikia furaha sana. Maana tuna wimbo ambao unasema nimechaguliwa na Bwana.
Kwa hiyo umechaguliwa na Bwana.
Yeah.
Bwana wako yuko wapi? Tunataka tujue.
Mbinguni. Yeah.
Sasa mimi nikafikiria umechaguliwa na Bwana, Bwana mme, kumbe Bwana Yesu Kristo, amani Bwana yupo pamoja nawe.
Amena.
Haya bana. Sasa wewe kwenye albamu hiyo ina nyimbo ngapi kwanza? Watu wanajiuliza albamu ina nyimbo ngapi?
Nyimbo 9.
Jumla nyimbo 9.
Yeah.
Mmetuma tu watu wawili.
Amna.
Wengine wako wapi?
Wengine kama ni njaa, wameenda mapema.
Haya bana. Haya, acha tukutakie Jumapili njema.
Asante.
Mwambo uko hapa amependeza. Pita mbele kwanza watu wakuone, mabrandi mengi sana. Bwana, tuambie leo kanisani. Kanisani leo umefundisha nini?
Tumefundisha nini? Tumefundisha vitu vingi sana tu kanisani.
Labda kidogo tu ambacho mwalimu alifundisha kwa siku ya leo.
Kidogo alichofundisha kwa siku ya leo. Kidogo alichofundisha kwa siku ya leo ni kupitiana ni kuacha roho mbaya, kusikilizana, kuelewana, vitu kama na hivyo.
Kwa hiyo wewe kama wewe baada ya mwalimu kutufundisha tuache roho mbaya, umejifunza nini zaidi?
Nimejifunza tu kitu kutoka pale kwa sababu gani? Kitu ambacho alichotuambia tumejifunza sana na vile ametuelimisha sana.
Ulikuwa haujui kuacha roho mbaya. Kwa hiyo sasa hivi umeshaacha roho mbaya.
Nilikuwa sijui.
Umeachia nani?
Mapema sana. Nimeachia nani? Nimemwachia shetani.
Roho mbaya. Shetani yuko wapi?
Yupo chini.
Ah bana we. Jamani, mimi nataka kuacha lakini kuna zawadi hapa. Kuna zawadi. Kuna shilingi 5,000. Kwa haraka haraka 5,000 kwa wapi? Subiri niangalie. Sitaki kuongea. Hii zawadi nataka tufunge kipindi kwa hii zawadi. Ambaye atakayeshinda anapewa zawadi. Kuna swali mbili ujibu zote inavyotakiwa. Swali la kwanza, mmoja ambaye kwanza nijue ambaye atashinda kwanza kabla tujafunga kipindi. Nani ambaye atashinda hii maswali mawili tutachukua 5,000?
Uliza kwanza.
Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
Nitaje nao. 5,000 iko hapa. Nani ambaye anaanza? 5,000 iko hapa. Wanafunzi 12 wa Yesu. Ambaye atakayewataja 2,000 iko hapa. 5,000 sio 5,000. Hakuna. Bana. Mpenzi mtazamaji wa Star TV hapa naona wapo makini, wanapenda sana kwaya kuliko maneno ya Mungu. Ikiwa wana na nitajie nao 5,000 hapa nakupa zawadi.
Amna bana. Shida nasikia njaa.
Sibeti mimi ni zawadi. Ah! Bana, asante mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G kijana Maire Tanzania. Leo nilikuwa kanisani, kipindi chako cha kila wiki Jumapili njema, nilikuwepo hapa. Wanakuandalia bonge ya nini?
Na uzinduzi.
Ushasikia huko? Bonge la uzinduzi. Kwa hiyo kikubwa ndugu yangu, tukutane tarehe 18 mwezi wa 8 Kadafe, uweze kufahamu mengi zaidi. Aya, asante kwa muda wako. Tukutane hiyo siku, kutachimbika. Vitu viko vingi. Nite JFOG, Bienze Camera kiwepo Director M. Bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.